Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako. Na moja kwa moja tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia avuta wawekezaji China, akutana na makampuni 7 zimo za viwanda utalii satellite. Watanzania wahimizwa kutumia fursa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo Jumamosi leo pia limeandika Tanzania kujijengea heshima kimataifa, Samia atajwa kuipaisha duniani. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ahimiza uhifadhi wa chakula. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko azifunda NGOs uadilifu uchaguzi. Habari katika ukurasa wa pili. Mama na mwana wauawa kikatili mkoani Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika 12 wafa, 33 wajeruhiwa ajali ya basi. Habari katika ukurasa wa pili. Utekelezaji ilani utaipa CCM ushindi wa kishindo. Habari katika ukurasa wa 4. Shule ya ungua watoto 17 wafa Kenya. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika marais wastaafu Afrika wapongeza Tanzania kukabili dawa za kulevya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Habari picha ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wawekezaji na viongozi wa kampuni 7 za China jana jijini Beijing. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MBOWE Msigwa kimeumana. Mbowe ampa Msigwa siku 5 kutekeleza masharti ama kumburuza kortini kwa kauli za kumdhalilisha. Mchungaji Msigwa amjibu akimkumbusha hoja za siasa zinazojibiwa kisiasa, asema wakutane mahakamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bilioni 5 kiasi cha fedha ambacho Mbowe anapanga kumdai mchungaji Peter Msigwa kama fidia kwa kumkashifu. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni notisi ya Mbowe: punde tu alipojiondoa Chadema amekuwa akisambaza chuki, uongo na kashfa dhidi ya mteja wetu. Maneno haya ya kashfa yamesikiwa na mamia ya watu waliohudhuria mikusanyiko na mikutano aliyekuwa akizungumza katika maeneo mbalimbali. Hii ni notice ya Mbowe. Peter Msigwa yeye amesema mbaya zaidi yale mambo ya mashamba na matrekta mbona hayajawekwa kwenye demand notes. Kinachonipa ujasiri ni kwamba anajaribu kutisha watu wasimseme, wakati yeye anaisema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni maneno ya Peter Msigwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi limeandika AJALI YAUA mmiliki wa mabasi ya abiria 11 MBEYA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili lina habari picha ikionyesha ajali hiyo, lakini pia mmiliki wa mabasi ya AN Coach Abdul Nasor, mkazi wa Tabora, enzi za uhai wake, Nasor ndiye alikuwa akiendesha basi hilo wakati lilipopata ajali, ikielezwa amekuwa ni sehemu ya madereva 44. Idadi ya abiria waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo ya basi AN Coach lililokuwa likitoka Mbeya kwenda Tabora kugongana na roli jana alfajiri katika eneo la Lwanjiro wilayani Mbeya.
Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Baraza la mawaziri kivuli la ACT na majukumu yake, habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma kuna nini, mama bintie wabakwa kisha kuuawa kikatili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali tena, watu 12 wafariki dunia na 36 kujeruhiwa, ni ya pili ndani ya wiki moja Mbeya. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha askari wa kikosi cha usalama barabarani wakikagua mabaki ya basi la kampuni ya AN Classic iliyopata ajali katika kijiji cha Lwanjilo, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na kusababisha vifo vya watu 12 na kujeruhi 36. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mbowe amgeuzia kibao Msigwa, ataka mlipe bilioni 5 madai ya kumkashifu. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Mkuu aibana wizara huduma za SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mongella asema utekelezaji ilani kwa vitendo ni mtaji ushindi CCM. Habari katika ukurasa wa 3. ACT Wazalendo yatangaza baraza la mawaziri kivuli. Habari katika ukurasa wa 4. Mama mwanawe wauawa kinyama usiku na watu wasiojulikana. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Casemiro akataa kutua Galatasaray. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga tutawamaliza CBE kwao. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchaguzi wa rais wa bunge madiwani, Majaliwa ashusha presha. Ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015, 2019, 2020. Amesema kadi zao ni halali. Asema INEC imekamilisha uboreshaji daftari hilo mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Kagera, Geita, Mwanza na Shinyanga. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Makala wapuuzeni wanasiasa wanaojijali kuhatarisha amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Watu 12 wafa ajalini Mbeya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti Uhuru limeandika Dr. Biteko hapa maagizo watoa elimu ya mpiga kura, habari katika ukurasa wa 3. SMZ yavalia njuga bandari jumuishi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mongella afichua utekelezaji wa ilani kuipa CCM ushindi mkubwa, habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi wapewa elimu dalili za saratani ya matiti, habari katika ukurasa wa 15. Serikali yapanga mikakati kukabili uhaba wa fedha za kigeni, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kuhudhuria miaka 50 siku ya ushindi Msumbiji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko atoa somo uzalishaji matumizi ya nishati Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Wafanyakazi ZANROADS watakiwa kuongeza bidii, habari katika ukurasa wa 3. Waziri World Bank wateta utekelezaji wa miradi ya uhifadhi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mipaka ya bahari ya Tanzania ipo salama mahfudh, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Michel Barnier waziri mkuu mpya Ufaransa, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bosi tume ya umwagiliaji ageuka mbogo, ni Mndolwa akagua miradi, ataka mradi skimu ya Mkombozi ikamilishe kazi ili itoe huduma kwa wananchi na kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Atangaza uamuzi mgumu kwa wakandarasi wa miradi ya skimu za umwagiliaji. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko, serikali haina mpango wa kusigana na asasi za kiraia. Habari katika ukurasa wa 5. TANAPA yazindua rasmi Twenzetu Kileleni 2024. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aagiza usimamizi maalum kulinda miundombinu SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Watanzania watakiwa kuchangamkia fursa PPP. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika ogopa matapeli 40 idadi ya mabao ambao Yanga katika mechi 90 za ligi kuu bara tangu 2021. Katika mechi 6 tangu wiki ya wananchi, Yanga imeruhusu bao 2 tu na kufunga goli 6. Makombe Idadi ya mataji iliyotoa Yanga ikiwa na mabeki hao yakiwemo ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu, Kombe la Shirikisho, Mapinduzi na Toyota la Afrika Kusini ni mabao 11. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umepambwa na picha ya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club yaweka mikakati CAF Mo Dewji hatua da vigogo wajifungia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mateso ya mdamu yashtua nyota ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Ten Hag apiga chini wawili United, habari katika ukurasa wa 18. Mwinyi Zahera bado nipo nipo sana na Mungu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA Nations League leo Jumamosi ni Ireland dhidi ya England, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Stars yaifuata Guinea ikipania kupata ushindi, Majaliwa ataka vituo zaidi kuibua vipaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa ndani, kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shime asifu kiwango cha Serengeti Girls, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Diamond namba 1 YouTube, habari katika ukurasa wa 21. Ndumbaro azipongeza halmashauri ujenzi wa viwanja, habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga Sports Club yaichapa Cosmo goli 2-0, Maxi Nzengeli apiga zote mbili. Gazeti hili limeandika JKU yaitwanga Inter 3-1 Amani. Farid Musa afanyiwa upasuaji kukaa benchi miezi mitatu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC yaingia mkataba wa ushirikiano na klabu ya AIK ya Sweden. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini wewe ambao unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo kukosa mtoto, matatizo mbalimbali ya kiafya yaliyoshindikana hospitali, wale ambao wanasumbuliwa na nuksi, matatizo katika biashara, majini, mashetani, wasiliana na Dr. Majini Mkwamba kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale ambao wako nje ya Tanzania 0752388329. Asante na kwa heri kwa sasa.